E bwana, tunaweza tukasema kwamba hili tatizo sasa hivi limeshakuwa common kwa Harmonize tu, kwa sababu sijawahi mimi kuona msanii mwingine tatizo kama hili linamtokea. Msanii mwingine mkubwa tatizo kama hili kumtokea inakuwa ni nadra sana. Wasanii kama vile Diamond, Alikiba, nani na wengine wengi wakubwa wakubwa, unakuta matatizo kama haya kuwatokea inakuwaga ni nadra sana, lakini kwa sasa hivi au msimu huu unaonekana kwamba design kama ni msimu mbaya sana kwa Harmonize, kwa sababu tatizo kama hili linajirudia rudia sana katika kazi yake. Sasa kama unakumbuka kipindi anatoka katika record label ya WCB, tatizo kama hili ndo mara yake ya kwanza kuli experience, au sio? Baada ya kuona kwamba wimbo wake wa Uno ambao aliweza kutoa kipindi ametoka katika record label ya WCB umefutwa kwenye platform ya YouTube, na tatizo kubwa ambalo watu wengi walilizungumzia ni baada ya kujulikana kwamba ule wimbo kumbe ulifutwa ni sababu ya sampling, au sio? Kwamba alichukua biti ya wimbo ambao tayari ulikuwa upo kwenye YouTube, au sio? Na mtu ambaye alishughulikia hizo process zote za kufuta ule wimbo alikuwa ni producer ambaye alitengeneza ule wimbo, anaitwa Magix Enga, au sio? Kwa inavyoonekana ni kwamba Harmonize alienda kuchukua biti ya watu akaipigia mistari pasipo kuwasiliana na uongozi husika. Sasa baadaye hilo tatizo lilikuwa limeenda limesovika, ule wimbo ukarudishwa, vitu vingine vikaendelea mbele. Ukiachilia mbali na hivyo, baada ya kuzindua albamu yake ya Afro East aliweza pia kuupload kwenye YouTube, na baada ya siku kadhaa tukaona kwamba ile albamu yote imetoka kwenye YouTube. Tatizo ni nini? Watu wakasema kwamba tatizo ni kutokana na wimbo ambao alifanya yeye pamoja na Burna Boy, ambapo pia inasemekana kwamba walisample wimbo wa Papa Wemba ambaye ni marehemu kwa sasa hivi. Kuna wimbo ambao aliimba unaitwa Show Me The Way. Sasa Harmonize kwenye ule wimbo wake ambao amemshirikisha Burna Boy ambao unaitwa Shake Your Body, maana yake anakuambia ile beat yote ambayo ameitumia mle ndani, vionjo vyote vinapatikana kwenye wimbo wa Papa Wemba ambao unaitwa Show Me The Way. Kwa hiyo inawezekana ndio maana ikawa tatizo, ile album ikawa imefutwa kwa muda, alafu baadaye ikaja ikarudishwa, lakini ule wimbo ukawa umeshaondolewa kabisa, au sio? Ule wimbo mara ya kwanza ulikuwa na namba 2, na baada ya ile album kurudi sasa ikaonekana ule wimbo namba 3 ndio ukapanda namba 2, alafu ule namba 2 ukatolewa kabisa. Maana yake ikawa hilo ndo tatizo ambalo lilisababisha mpaka ile album ikawa imefutwa. Na sasa hivi kitu kikubwa ambacho pia kinazungumziwa ni kwamba sasa hivi nimetoka kuangalia hata mimi mwenyewe, ni kweli kabisa kwamba ule wimbo wa Bedroom video imeshatolewa kwenye YouTube na haipo kabisa, na ukipita kwenye platform zingine utakuta una search unaambiwa kwamba ule wimbo haupo, au sio? Sasa tatizo ni nini? Na ukiangalia ni kwamba ule wimbo mwenyewe kila siku alikuwa anaongea kwamba hajasample, yani hajachukua kitu cha mtu, na ule wimbo haujafanana na wimbo wowote ule ambao umeshawahi kusikia nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania vile vile. Yani ule wimbo uko peke, yani ni wimbo ambao ni original kabisa, yani kautengeneza huko, yani kautengeneza peke yake, manake hakuna msanii yoyote ambaye kashatengeneza wimbo kama ule. Vile vile video ile ukiangalia mwenyewe alikuwa anasema kwamba video kama ile haijawahi kutokea kwa msanii yoyote yule ambaye ameshawahi kufanya video kama ile, au sio? Kwa hiyo ni wimbo ambao ulikuwa ni OG, maana yake ulikuwa ni wimbo pure kabisa, yani hakuna mambo ya sampling, hakuna mambo ya nini, hakuna mambo ya nini. Lakini inavyoonekana sasa hivi ni kwamba ule wimbo umetolewa na haijulikani sasa kwamba je, ule wimbo umetolewa moja kwa moja au ameweka private. Private ni kwamba unachukua wimbo maybe ulikuwa umeweka kwenye YouTube au umeweka kitu chochote kwenye YouTube, alafu kionekane kuna option ambazo ziko pale. Kuna option ambayo inaonekana kwamba ule wimbo wako uonekane kwa watu wote, na kuna option ambayo unauweka private, maana yake unakuwa wa kwako binafsi, mtu yoyote haoni, au sio? Na sasa hivi haijulikani sasa, je, ule wimbo umefutwa kabisa mazima au ndo hivyo umewekwa private? Ukiangalia ule wimbo ulikuwa unaenda kwa kasi nzuri, au sio? Na umekaa namba 1 on trending hadi sasa hivi ilikuwa na zaidi ya milioni 1 na ushare inaelekea milioni 2, au sio? Na ukiangalia yani alivyokuwa na promote ule wimbo na ukiangalia video yake ilivyokuwa imetulia, ilikuwa ni wimbo ambao unakuja kufanya maajabu sana. Ilikuwa ni wimbo ambao haupoi leo, au sio? Vile vile unakumbuka kwenye huo wimbo ndo wimbo ambao kidogo ulimletea patashika nguo kuchanika kwenye ndoa yake, ambapo inasemekana kwamba ile video vixen ambaye amecheza kwenye ile wimbo ndo aliye kidogo aliyepita na Harmonize. Sasa haijulikani tatizo ni nini, yani mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi haijajulikana kwamba tatizo ni nini, na Harmonize waga asemi tatizo, yani Wimbo unaweza ukafutwa kwenye YouTube na baadaye akaja akaurudisha pasipo kusema tatizo kwamba tatizo ni hili na hili na hili na hili kwa mashabiki, au sio? Na ni kitu kizuri, unajua unapoongea tatizo ni nini, mashabiki wanakuwa aware kwamba okay, kuna hiki na hiki na hiki kilikuwa hakijakaa sawa, lakini kitu kinapotoka kinarudi, maana yake sasa hivi inaweza kama wimbo umefutwa hivyo unaweza ukarudi tena ukaanza upya, au sio? Yani maana yake viewers wote wametoka, ni kitu ambacho inakuwa kama vile hasara, au sio? Na ukiangalia pia ile album kipindi imefutwa, iliporudishwa maanake nyimbo zote zikaanza upya, au sio? Labda tu kwenye platform ambazo ile album ilikuwa haijafutwa, lakini kwenye platform zingine zote kama vile YouTube, sijui Boomplay zote huko, yani ile album ilianza upya, maanake wale streamers walianza upya kabisa, unaona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho design kama inakuwa ni hasara kwa Harmonize kwa upande mwingine, kwa sababu vitu kama vile kutokea kwa msanii mkubwa umetumia pesa, H Baba anasema kwamba sijui alikuwa serious sijui hamna, lakini anasema kwamba ule wimbo umetumia zaidi ya milioni 150 200. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ameshutia pesa nyingi sana, alafu mwisho wa siku inakuja kusababisha hasara kama hizi, sometimes inakuwa sio poa, au sio? Kwa hiyo lazima mambo fulani awe anayaweka sawa kabla ya kitu kuingia katika mitandao ya kijamii, kwa sababu unaweza kuona kama hivi mashabiki wake tayari walikuwa wameshaona kwamba ngome imeshaingia sokoni inafanya vizuri, viewers wapo wa kutosha, lakini mwisho wa siku tena inakuja kuondolewa with no reason, inakuwa ni kitu ambacho of course kinawatia wasiwasi mashabiki, au sio? Hata mimi mwenyewe ni shabiki wa Harmonize ndakindaki. Of course nimeingiwa mashaka kwa sababu wimbo ulikuwa ni mkali bwana, au sio? Na wimbo ulikuwa hauna sampling yoyote ile, lakini umeweza kutoka. Labda matatizo ya kwao huko kisanii sanii, I don't know. Tuendelee kusikilizia na maybe Harmonize atakuja tuweke wazi kwamba nini ambacho kinaendelea. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na endapo information yoyote itatokea kuhusiana na kwa nini huu wimbo umefutwa na nini, nitakujuza hapa hapa katika channel yetu pendwa ya 2gether Online, au sio? Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na usisahau kumpa pole Harmonize bwana, kwa sababu hili ni tatizo, au sio? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.